Aminan, Mola wangu nakuomba jaalia katika huu mji amani. Warzuqhum ahlahu min athamarat, kisha waruzuku watu wake vyakula na neema mbalimbali na matunda. Ibrahim anatanguliza amani kabla ya chakula, kabla ya chote, lihamiyati al-amni, kwa umuhimu wa amani. Leo sisi ndugu zangu tunaichezea amani. Angalia nchi ambazo leo zimekosa amani, hawana swala ya utulivu katika nafsi zao, hawana maisha mazuri kwa kukosekana amani. Mimi na wewe tunatakiwa asubuhi na jioni tumwombe sana Allah, Allah aturuzuku, atupe amani. Ikipatikana amani, tutafanya ibada kwa utulivu, maisha yetu yatakwenda kwa utulivu kwa sababu ya kupatikana amani. Na huu ndio wasia wa salafu hadhihi al-umma. Angalia Saleh ad-Damashqi rahimahullahu ta'ala, yaqul li ibnihi, Saleh anamwambia mwanae, na jamii yetu yatakiwa tuwaidhishe watu kila wakati. Ya bunayya, ewe kijana wangu, idha marra bik yaumu wa laila, sikiliza kwa makini sana, ikikupitia asubuhi na jioni, Allah subhanahu wa ta'ala hakukuonyesha makuruhu ya aina yoyote katika mwili wako na katika familia yako na mali yako, fa akthiru shukri llahi subhanahu, kithirisha kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam min maslubin wa mahtuk sitra, wako wangapi ambao waliamka wanafurahi ndani ya muda mfupi tu, lakini ikapita muda mfupi tu, dakika mbili, Allah akawafedhehesha tena, wakawa hawana thamani na kima katika ulimwengu. Fulani mwanao tayari mguu mmoja hana, au ameondoka, amepata accident, amefariki. Kwa neema ni jambo la kuchunga. Wa anta fi dhalik fil afya, wewe katika afya shukuru sana Allah. Unapoondoka asubuhi ukarudi nyumbani kwako salama salimi, mshukuru sana Allah. Ibrahim kutokana na hilo anamwomba Allah kwanza amani kabla ya biliani. Unaweza ukapika biliani nzuri sana, lakini ukisikia kuna majambazi wako uwani, biliani haipiti.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.